Yaani mkuu, yaani huyu alikuwa anajifanya mchawi professional, ila amekutana na sisi wachawi international w.com in limited uchawi.com Tanzania. Tumempa kitu kinaitwa kitu cha Nigeria, pumbavu zake. Sasa upo chini, mbwa huyu. Tuna enjoy mkuu, sema la.
Changanya. Sasa hapa nifanyeje? Hangaika sijapata chochote. Au nikauze miogo. Ile miogo. Au nikauze miogo. Ile miogo ya shambani nikiuza siwezi kupata hela kweli? Maana miogo iko mingi, naweza nikauza nikapata ile hela. Maana nimehangaika kweli. Begi silioni ile pesa. Mifumo haiendi. Itabidi nikauze miogo yangu. Nimtafute bwana Kapombe yule. Yule ana wateja wengi yule. Nikimpata yule nitauza miogo yangu vizuri. Nitapata hela. Sawa. Sawa.
Ah, mwalimu.
Bwana Kapombe.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana Kapombe.
Unasemaje teacher?
Vipi harakati?
Shwari kabisa.
Mishe.
Ah, freshi.
Bwana Kapombe.
Naam.
Kwani Mungu yupo?
Ndio.
Mimi nilikuwa nawaza nikutafute.
Ndio.
Yaani kama umeota ndugu yangu. Sasa Mungu amefanya connection ya haya mambo.
Ndio.
Ndugu yangu Bwana Kapombe.
Naam.
Nilikuwa nataka nikutafute kwa ajili ya swala moja.
Sawa sawa.
Mimi kuna shida kidogo imenikuta.
Ndio.
Sasa kuna kiasi cha fedha nilikuwa nahitaji.
Sawa sawa.
Kila nikipambana sipati. Kila nikipambana sipati. Sasa nikapiga akili shambani kwangu nina miogo mingi sana.
Ndio ndio.
Nina miogo ya kutosha.
Sawa sawa.
Sasa nikakumbuka wewe ulikuwa unafanyaga masuala ya udalali wa miogo.
Mpaka leo.
Mpaka leo?
Mpaka leo.
Bado unafanya?
Kwa sababu kuna mabosi wangu kutoka Dar es Salaam kule.
Ehe.
Wametoa kama kiasi cha milioni 5.
Acha basi.
Wanahitaji miogo.
Na hapo unaponiambia kuna bosi ametoa milioni 5 anahitaji Hujapata mtu wa
Milioni 5 cash. Bado sijapata, na hapo unaponiona nazunguka zunguka hivi nilikuwa naenda zangu kule mbele huko nikatafuta, kuna jamaa mmoja alikuwa na miogo lakini nimewasiliana naye kaonekana hayupo.
Sasa Bwana Kapombe, mambo yasiwe mengi.
Sawa.
Mimi bwana, nia ya kutafuta ni kwamba unisaidie kupata wateja wa miogo shambani pale, nina miogo mingi sana. Sasa kwa kuwa jambo limekaa hivyo, mimi nadhani limeisha.
Basi tunaweza kaongozana kwenda kulicheki mazingira, tuangalie sample ya muhogo. Si unajua mabosi wenyewe wakifika kwa wanataka muhogo mzuri, kwanza tukauangalie ile shamba, tunang'oa shina moja, tunalichemsha, tunaangalia muhogo unaivaje, alafu ndo tunafanya bei.
Usiwaze kuhusu hilo, twende tukaangalia. Na miogo yangu iko vizuri.
Sawa sawa.
Ile mbegu iko vizuri, ilikuwa ni mbegu
kama ya mwaka jana ile. Asante.
Yeah.
Twende tukaiona hiyo miogo, ndio inahitajika sana, inahusika saizi. Ramadhani hii wanategemea sana hiyo miogo.
Hebu twende kwanza nikakuonyesha miogo yenyewe huko.
Haya basi tunaweza.
Yeah. Se. Unajua Bwana Kapombe, ya mambo Mungu anajua kuyakutanisha. Mimi nilikuwa nawaza nitapata wapi mteja miogo yangu? Miogo iko mingi sana shambani.
Ndio.
Iko mingi sana. Alafu wewe Bwana Kapombe ilibidi uwe na nyumba yako ndugu yangu. Unapiga sana hela za matajiri lakini ujengi.
Uzuri mimi nishanunua kiwanja Tabata pale.
Tabata.
Tabata ukivuka mto wa Msimbazi pale unaingia Tabata, inaitwa anaitwaje pale Dongo Mweusi.
Sasa bwana Kapombe, Hili ndio shamba langu.
Naam. Sawa sawa.
Hili ndio shamba langu. Kama unavyoona miogo imeshamiri kweli kweli.
Ndio.
Limeanzia mbali.
Ndio.
Limeanzia mbali kule unakoona kote kule.
Ndio.
Mpaka huku kule kote kule.
Kwenye mbazi mbazi Sawa sawa.
huko. Ni eneo langu. Na hii ndio miogo.
Sawa sawa.
Labda nikuonyeshe, labda nikuonyeshe.
Ndio.
Ukiangalia unaona kuna miogo mingi sana katikati.
Sawa sawa.
Ukiangalia hapa katikati, ukiingia kule ndani, utaona kuna miogo ile kule imesheheni vizuri sana.
ndio, Sawa sawa.
Sasa hii miogo nadhani tutapata tani nyingi sana za miogo.
Ni kweli.
Na pesa
Kikubwa hapa ninachoona mimi shamba liko vizuri, naiona na miogo yako iko vizuri.
Okay.
Labda nataka tu nionyeshe sample moja tu. Tuangalie maeneo ya katikati pale, tuangalie sample. Ndio.
Kwa hiyo miogo ipo ya kutosha kwenye shamba langu.
Sawa sawa.
Hiyo tunaiona ni miogo. Safi kabisa. Unacheki? Hapa hakuna wasiwasi, ni swala tu la kuingia kwenye mkataba.
Ndio.
Na huyo tajiri tupige hela.
Ni kweli, kwanza naangalia ninapoona, kwanza naona teacher wewe uko vizuri sana.
Yeah.
Hao wanasemaga kwamba kuwa na connection ya maisha ndio kama hii, usitegemee karatasi tu.
Mimi sitegemei walimu peke yake.
Au sio?
Mimi unajua siku hizi watu wanategemea mishahara. Mishahara haitoshi.
Kuna kwa wakati mwingine inakuwa yani matumizi yanakuwa kidogo, unaona pesa inakuja kidogo, lakini matumizi yanakuwa makubwa. Mwisho wa siku unashindwa kujifedha katika maisha yako.
Kwa mimi sitegemei mshahara, nategemea kilimo pia na mambo yanaenda.
Nakupongeza sana teacher wangu. Basi hili jambo hili nitaliweka mazingira tukafanye biashara. Mimi nishakubali, mioko nimeiona kwa vizuri, kwa hiyo haina changamoto, hakuna shida yoyote. Masuala ya misi ya 600,000 si milioni 1 na ni jambo dogo sana teacher wangu.
Nakuelewa Nakuelewa sana bwana Kapombe.
sana. Usipate tabu. Ndio.
Ya, kwa hiyo miogo ndio hii kama unavyoiona. Miogo
sawa teacher. Mimi ninachotaka sasa niingie hapo kati nijaribu kung'oa sample ili mabosi wangu waweze kuwapigia picha niwatumie kule, kwa sababu unajua mabosi wa sasa hivi wanakuwa watata. Unaweza ukajiamulia alafu kule ikakuangusha.
Okay. Haina shida, unaweza ukaenda ukang'oa mwogo mmoja kuona sample ya miogo ilivyo Na watu wakitaka kwenda kupika utapika utakula.
sawa sawa. Ndio.
Mambo inakuruhusu ingia ukang'oe mwogo mmoja alafu uje unionyeshe mwenyewe.
Sawa.
Jinsi ambavyo umeona vitu.
Mwalimu.
Ndio. Umeona eh?
Sasa miogo yako hii vipi mwanangu?
Si umeona miogo ilivyokuwa hatari eh?
Ona
umeona eh? Ndio. Niambie bwana, umeona eh?
Kwani miogo ipataje?
Njoo nao, njoo nao.
Eh?
Njoo nao.
Ulipataje mwalimu?
Hiyo mbegu ni hatari, hiyo mbegu inatisha. Nilijua tu utashangaa, hiyo mbegu inatisha.
Wewe bwana eh. Ngoja niweke hapa. Miogo mwanangu hii. Teacher, kwa kweli
Hebu subiri, ngoja. Ngoja, huu ndio muhogo umeng'oa pale?
Ndio.
Sasa mbona chaki? Hizi si chaki hizi.
Unashangaa.
Hebu ngoja, yaani umeng'oa muhogo kwenye shina la muhogo hakuna miogo lakini kuna chaki.
Yaani nimeng'oa, unapoona mwenyewe umeshuhudia kabisa, nang'oa hivi kwa nguvu zangu zote. Nimetoa hivi, ndio maana nikashangaa. Hii miogo vipi mwanangu?
Subiri kwanza. Hebu ngoja, pia tuote kweli? Yaani kwenye shina la muhogo kuna chaki, chaki.
Si unaona? Angalia, au sio muhogo? Na nimeuchukua pale hapo hapo, nimeung'oa hapo katikati ya shamba. Angalia kuna chaki.
Hii michezo ina maana kwa hiyo ina maana umeng'oa umekutana na chaki baada ya miogo. Sikia. Hapa labda ni maluelue. Hem, nenda kang'oe shina jingine.
Au sio?
Kang'oe shina jingine. Haya ni maluelue. We.
Haya bwana.
Hebu angalia hapo tuone.
Ngoja niweke hapa.
Hebu ng'oa hapo tuone. Aha.
Mwalimu. Mwalimu.
Aha.
Mambo ni yale yale.
Na hapo tena umeng'oa muhogo umekutana na chaki.
Uone hapa, njoo uone.
Acha masiara yako.
Hii nini? Hii nini? Nini?
Sasa hii miogo imekuwaje?
Angalia shina kabisa lenyewe lilivyo. Angalia. Kuna nini hapa?
Sasa shina la muhogo linakuja kutoa chaki, imekaaje? Mbona huu ni uchawi au? Chaki.
Yaani sikuelewi mwalimu. Sikuelewi, hata bosi wangu hawezi kunielewa. Ndio maana nilitaka tusipitishe tutoe muhogo moja. Hii michezo sio inaanza. Hii michezo ipo sana huko.
Mimi bwana, hii michezo ndo kwanza inakuja kunitokea.
Hii ni safari ya tatu.
Sasa atakuwa nani kanifanyia hivi?
Kuna mbinu zinafanyika mwalimu, kama hujui. Huwezi ukang'oa muhogo huu umepanda mwembe alafu unakutana na viazi inakuwa sawa kweli?